Kikubwa anachohakikisha ni kwamba wewe ambaye unaishi hapa duniani ukiwa kama mwakilishi wa ufalme wa Mungu, unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba watu wengine, Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa nini anasema kwamba ninyi ni nuru? Maanake dunia haina nuru isipokuwa wale waliowekwa nuru, yaani wana wa ufalme wamewekwa duniani. Kitu ambacho hakiko duniani kipo kwa watu wa Mungu. Mungu anataka kitoke kwa watu wa Mungu kiingie kwa watu ambao hawana Mungu ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sasa unaweza ukaona ili taifa liweze kutawala taifa jingine, moja ya kitu kikubwa sana cha kuhakikisha taifa lile linatawalika vizuri ni kuhakikisha tunavunja utamaduni wa ile taifa na kuweka utamaduni wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona taifa limefeli kukolonize taifa jingine, ujue lilishindwa kuharibu utamaduni wao, likaendana na ule utamaduni wa kwao. Na ukiona Mkristo, unajua sasa naenda kimaandiko, naenda pia historia. Ukiona Mkristo amefika mahali ameshindwa kuambukiza wengine utamaduni wa kimungu, maana yake ni kwamba Mkristo huyo amekubaliana na utamaduni wa dunia. Kwa hiyo hawezi kuwa mfalme au hawezi kutawala hata akiwa duniani. Kwa hiyo tukawa Wakristo tumeokoka, tunajiita kwamba sisi ni uzao wa kifalme, lakini sio wote wenye sifa ya kuwa wafalme. Wenye sifa ya kuwa wafalme ni wale wanaopokea maagizo kutoka kwa mfalme. Mfalme anataka tuseme nini, anataka tufanye nini kwa hawa wanaotuzunguka. Wanapoyatekeleza yale maagizo, hawa wana sifa ya kuwa wafalme. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, mwambie, je, wewe ni mfalme? Sasa unaweza ukaona hajakujibu. Je, Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nini ambacho nataka uelewe ni kwamba moja ya sifa kubwa ya ufalme kutawala taifa lingine, taifa lile lazima lifanywe dhaifu. Sio tu walikute dhaifu, lakini wanalidhoofisha lile taifa. Wanalidhoofisha vipi? Tumewakuta Morogoro tunazungumza lugha yetu ya Kiswahili, leo hii tunawaletea lugha ya Kiingereza, alafu tunawafanya mdharau lugha yenu ya Kiswahili. Leo hii ngoja nikwambie, akija mzungu hapa akasimama hapa anazungumza kwa lugha ya Kiingereza, au hata Mswahili mwenzangu akawa anazungumza anahubiri hapa kwa Kiingereza, anapata heshima kuliko yule anayezungumza kwa lugha ya Kiswahili. Nini? Mkoloni alifanikiwa kuhakikisha kwamba unadharau lugha yako au unadharau utamaduni wako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naweza nikasimama hapa na nafundisha hapa kwa lugha ya Kiswahili nisipate heshima, lakini kesho nikachange nikaanza lugha ya Kiingereza hapa nikapata heshima. Kwa nini? Wanachokifanya ni kudhoofisha utamaduni wa kwako na kuimarisha utamaduni wa kwao ndani yako wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kama wale ambao walitawaliwa na Mfaransa, wale wakawa wanadanganyishiwa, yaani yeye ajione kama naye Mfaransa, anapewa basi ya kwenda Ufaransa free, yaani vitu kama hivyo. Maanake ni nini? Tunaua utamaduni wa yule mtu, tunahakikisha utamaduni wa yule mtu unafanya nini, unadhoofika, alafu sasa haukubali utamaduni wetu. Leo hii kuna Wakristo wa Mungu hawaelewi kwa habari ya ufalme wa Mungu, wanaishi wakiwa hapa duniani wamedhoofishwa na utamaduni wa dunia hii. Mungu akusaidie. Wamedhoofishwa na utamaduni wa dunia hii, na ndio maana Mungu anatoa angalizo, msibakishe namna ya dunia hii. Maana yake ya kwamba ninyi mkipokea utamaduni wa hii dunia, utamaduni wa kimungu hauwezi ukakaa ndani yenu. Adui anajua ya kwamba palipo na utamaduni pana nguvu sana ya kudhoofisha au kuimarisha mtu. Uimara wa mtu unatokana na utamaduni wake jinsi Anaheshimu utamaduni wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Na shetani anajua ya kwamba wale ambao Biblia inazungumza kwamba ni uzao wa kifalme, ili kuweza kuwapata analeta utamaduni wa kwake yeye shetani. Alafu ninyi mnaanza kudharau utamaduni. Wewe unakuta mlokole ameokoka, alafu mbele za watu anaona aibu kuitwa mlokole. Maana yake ni nini? Shetani amefanikiwa kuhakikisha kwamba wale ambao hawajaokoka wanaonekana ni wenye heshima sana wanapokuwa mtaani, wanaonekana wako juu sana, wanaonekana kama wao wanaheshimika sana zaidi ya walokole. Haleluya, haleluya. Unakuta Mkristo aliyeokoka hawezi hata kuzungumza na mwingine habari za Yesu, kwake anaona ni aibu. Sasa unapoonea aibu utamaduni wako, maana yake ni kwamba umeshakuwa colonized. Nguvu ya kifalme haiwezi ikakaa ndani yako kama umeshindwa kuwakilisha vizuri ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo sasa unaweza ukaelewa kwamba ili tuweze kuwa halisi uzao wa kifalme, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba utamaduni wa kimungu tunaushika, tunatembea nao, tunautangaza na kuwafanya wengine waujue utamaduni wa kimungu. Watu ambao hawajaokoka wanapokuangalia waseme, hakika huyu sio wa kwetu, huyu ana utamaduni mwingine ambao sio wa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kujiuliza wakati mwingine uko katika jumuiya ya watu ukazungumza tu neno lolote lile lililo baya, watu ambao hawajaokoka na wanajua umeokoka wanasema, lakini wewe si umeokoka. Maana yake nini? Maana yake tunajua utamaduni wa kwenu. Haleluya, haleluya. Utamaduni wa ufalme wenu tunaujua. Ninyi mna utamaduni wenu. Haya unayozungumza hayako ndani ya utamaduni. Wengi kwa kutokuelewa kwa habari ya ufalme vizuri, wanashindwa kuelewa pia na sababu ya wao kuwepo ndani ya ufalme. Na wengi wanaweza wakawa wakaitwa au wakajiita kama ni uzao wa kifalme, lakini sio wafalme. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ngoja niende mbele kidogo hapa. Nasema leo nakupa msingi tu wa ufalme, uelewe ufalme jinsi ulivyo. Alafu baadaye tutakapoendelea tutaweza kuelewa vizuri zaidi. Sasa moja ya tabia za wafalme, anapotaka watoto wao wawe wafalme, wakati wao hapo nimeshaelezea, nisizungumze hapo. Sifa namba 2,